Kwa sababu alienda kuingiza mpira nyavuni.
No. Kimuona injinia kasajili mtu kamtia saini, ujue injinia kashamuona anadigilia mpira. Gwede ni mchezaji, kaweka goli la haki na atakuwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania na tutampa uraia. Gwede kama Gwede, sio mimi nisemeje yani Gwede.
Sema chochote.
Huyu Gwede kama vipi nini upande wa pili zile swala zile zitolewe kwenye shilingi 100. Kiweke kichwa cha Gwede kwa shilingi 100.
Kwa goli moja ambayo amefunga leo dhidi ya Coast.
Anatufurahisha Gwede. Anafanya mazuri. Anabomoa kila timu, angalia. Anafanya nini? Makubwa. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kama vyote naomba Simba ishuke daraja isiwepo kabisa, iondoke.
Sasa mbona kitu ambacho hakiwezekani hicho?
No, watu wajue kuwa mimi sasa hivi nimekuwa trilioniа kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Nalijua hivyo. Nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu, na wake wawili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Na Simba inavyozidi kuwa mbovu, mimi natajirika. Mwenyezi Mungu naomba Simba iwe zidi kuwa mbovu, mimi nipate riski. Simba ikiwa nzuri na nyimwa riski. Naomba viongozi wa Simba hivyo hivyo, akili zenu mbovu, mzidi kuididimiza Simba, mimi nitajirike. Ndugu zangu, wake zangu, ndugu zangu, mkiona Simba inaanza kufanya vizuri, msiniombe hela, anakuwa maskini. Simba inavyozidi kuwa mbovu, mimi natajirika. Nina gari hili, nimenunua bajaji hizi.
Kwa sababu iko wapi hilo gari?
Liko nyumbani, kuna mtu ananiendesha kila siku bajaji, analetea 20,000 kwa siku. Leo ndo naenda pale Karume kununua bajaji ya pili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikiwa nzuri, mimi nashindwa kupata maisha.
Na leo atashinda kule afu achukue kombe kwa
Wallahi wa billahi, mimi naitwa Idrisa Zakaria Kaimba, na hapa ya kwanza, na hapa ya pili, na hapa ya tatu. Wallahi Simba akichukua kombe akalileta hapa, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani wanipige mishale ya makalio na serikali isiingilie tena. Hiyo mishale waiwekee sumu ya mamba, wanipige mishale ya makalio.
Ya nini?
Narudia tena, Simba akichukua kikombe akakileta hapa cha Zanzibar, naomba washabiki wa Simba waende kwa Masai waombe mpinde, wachukue zile mishale waweke sumu ya mamba, wanigeuze hivi, wavute we, wanipige mishale ya makalio.
Huwa unakimbia lakini Baba Rabiat.
Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani mpaka sasa hivi bado inatuletea amani. Ikifika pale amani iweke pembeni, isiingilie. Niache wanipige mishale ya makalio. Na wasiponipiga mishale ya makalio, wananiogopa, wanatuogopa Yanga. Nilikuwa naomba mashabiki wa Simba basi mnipige mishale ya makalio basi, msiniogope kama mtaleta kikombe hapa. Yanga, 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 engineer, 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 Yanga.
hauogopi, lakini hauogopi shetani.
Nani? Na uhakika Simba hawezi kuleta kombe. Simba ni mbovu. Simba imeisha. Itafikia hatua sasa mpaka mama ntilie hao watavaa nguo. Watavaa jezi mama ntilie.
Ona shetani Benchika kule kama anapewa mkono kwa heri.
Benchika ni kocha anapambana pambana, lakini kikosi alichonacho ni kibovu. Saido kazeeka.
Kwa hiyo anaondoka lakini
Acha aondoke pale, anakuja kushuka na nini na nini yake.
TV.
Kwanza Benchika tumsajili awe kocha wa pili kwetu huku, apate pate viela kidogo.
Kwa kule alipokuwepo hakufai.
Kule ni kubovu. Na kuambia hata wewe unaweza ukaenda ukawa pale, yani ukacheza pale nani Simba.
Wewe hata wewe utakuwa unaweza kuwa kocha.
Yani nasema hivi, hilo ni la mwisho. Watu watasifa kati ya W na M. Stand up comedy, serious comedy ni vitu viwili tofauti. Dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara. Sio umeelewa hapo? Tofautisha. Simba haina wachezaji, Simba ina maraia, ina raia.